Kama shabiki wa Simba, cha kwanza tunaishukuru timu yetu kwa kuweza kupambana mpaka tumeweza kuchukua ngao ya jamii. Tunajua utakuwa ni mwanzo mzuri kwetu. Ili uweze kuwa bingwa wa kuchukua makombe yote lazima uanze na ngao ya jamii. Hicho nawapongeza sana wachezaji wetu kwa kuweza kupambana, na pia naweza kumpongeza golikipa ambaye watu wengi walikuwa wanabeza, wanasema kwamba Simba wanaingia kwenye mashindano hawana golikipa, lakini kijana mdogo kama Ali Salim ameanza kuonesha kitu na sisi tumekuwa na imani naye na tunaamini kwamba atatusaidia. Na pia shukrani zingine zimwendee kocha kwa kuweza kubaini mchezo wa Yanga na kuweza kubadilisha mfumo na timu ikaweza kupambana mpaka ikaelekea sisi tukaweza kuchukua ngao ya jamii.
Simba watuwezi. Jana tumewapigia mpira mkubwa sana sana sana. Wamesajili huyo namba 6 wao waliosema wametuibia airport, hatujaona kitu jana. Tulikuwa tunaona yao yao Nzengeli na wengine ndo anaotililika. Au vipi? Huyo Onana kaingia hamna alichofanya. Huyo Miquissone yote mzigo tu anadondoka dondoka mle. Kwa kitimu Simba bado, japo wamechukua ubingwa, penalty hazina mwenyewe. Ila kwenye ndani ya dakika 90 Simba bado sana. Ingekuwa ligi ndio imeanza juzi, Simba mpaka sasa angekuwa na pointi ngapi? Angekuwa na pointi 2 bila goli. Sasa hivi Yanga angekuwa na pointi 4 na goli 2. Azam angekuwa wa pili kwa pointi 1 na goli 2. Kwa pointi ngapi? 3 na goli 2. Ina maana Simba angekuwa wa mwisho. Kwa hiyo bado hakuna walichosajili, wametumia pesa nyingi ila wamepigwa ni magalasa tu yale. Au vipi?